Msasa Online unayetutazama popote pale ulipo wakati huu, tupo na mjumbe kutoka katika mtaa wa Kunduchi Meko, na tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na tukio ambalo limefanywa na vijana ambao wanafahamika kama Panya Road ambao walipita majira ya saa 3 usiku siku ya jana kuamkia tarehe 2 ya mwezi huu wa 5. Tunakwenda kuzungumza naye mjumbe hapa. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth James Mzia ambaye ni balozi wa shina namba 22 Meko Mtongani.
Poleni sana kwa kazi ambayo imekuta mtaa wenu.
Asante.
Unaweza kutuambia ilikuwaje?
Ni jana muda wa saa 3 kasoro hivi tulikuta tumeona vijana wanakimbia. Na mimi nilikuwa maeneo ya pale pale mbele, nilikuwa naenda kununua bidhaa. Baada ya kufika pale nikaambiwa kwamba kuna watu wanakuja, watoto Panya Road wameingia kwenye maeneo yako, alafu wameshaharibu maeneo mengine ambayo wameingia kwenye duka la mtu, wakachukua, wakamkuta yule mtu bado alikuwa kwenye bidhaa yake, wakaingia wakampiga, wakachukua chupa za soda wakaondoka nazo. Wakaingia na kwingine nako wakafanya hivyo hivyo. Wakaingia tena kuna duka lingine la tatu ambayo baba ndo alimjeruhi vibaya sana, ambaye ameumia, nao walipambana nao lakini ikashindikana, wakakimbia. Kwa hiyo wakarudi tena kwa wananchi, kila mwananchi kwa jumla wamewakata watu 19 waliojeruhiwa kwenye ajali hii, ila na wengine watatu wako Muhimbili mpaka sasa hivi wamelazwa.
Na wameumizwa vibaya sana.
Wameumizwa vibaya sana.
Pole sana. Sasa wakati tukio hilo linatokea, ulipopata taarifa hiyo, hatua ya kwanza kama mjumbe uko umechukua nini?
Hatua ya kwanza baada ya kuona tukio kama hilo, niliwapigia hawa watu wa sungusungu ambao nina walinzi shirikishi. Nikampigia, kuna kijana mmoja anaitwa Godi, nikamwambia Godi, unajua kuna tatizo limeingia 1 2 3. Kwa hiyo naomba fanya haraka na wenzako wapigie simu mkae standby kwa ajili ya mambo kama haya. Lakini naomba pia mpigie polisi kata ambayo mko pamoja naye. Kweli alimpigia polisi kata na polisi kata alitupa usaidizi, wakaja na madefender, wakaja mpaka uwanjani. Baada ya kuja uwanjani wakaniuliza vipi, nikasema sasa hivi hao vijana wako kuna hospitali moja inaitwa Arafa, ndio wanafanya matukio pale. Wamefika pale lakini walikuta watu hawapo, lakini watu waliumia, walijeruhiwa vibaya. Mmoja, kuna mama mmoja amekatwa jicho mpaka sasa hivi jicho hana, na mwingine tena amekatwa chupa ya kisogoni, na wengine kama hivyo mnavyoona wengi ni majeruhi,
Na wote ni wakazi wa mtaa huu.
na wote ni wakazi wa mtaa huu.
Poleni sana.
Asante.
Na polisi pengine walifika katika wakati mwafaka kwa ajili ya kuja kuchukua taarifa, lakini pia kudhibiti vitendo ambavyo vinafanyika usiku huo.
Na kwa sababu polisi yetu sisi kwa jumla huwa anakaa polisi mmoja au wawili. Unapoenda kutoa taarifa lazima atabaki mmoja atasema sisi, mimi niko peke yangu siwezi kuacha kituo peke yangu. Lakini kwa jitihada za wale walinzi wangu, ulinzi shirikishi, walijitahidi kumpigia polisi kata, na polisi kata kweli akatoa usafiri wa madefender, wakaja wakatusaidia. Ubaya tu hawajafanikiwa kumkamata mtu.
Mpaka sasa watu ambao wameumizwa, una taarifa gani nao na kipi ambacho kinaendelea mpaka wakati huu?
Mpaka sasa hivi wao watu wengine wameenda mahospitalini, lakini wengine wako majumbani kama hivi, wengine unaowaona, lakini bado tunachukua kujue nini sosi hasa hawa vijana wanapatikana wapi, ili tuweze kuwakamata, tuchukue jukumu letu.
Kwa mujibu wa watu ambao wamejeruhiwa na kuumizwa, kuna vijana ambao ni wa maeneo haya ama wanatokea maeneo ya mbali hawafahamiki?
Hao walio
Watu ambao wameumizwa, maana pasi na shaka wanaweza ni watu hapa, lakini sasa wanasemaje kuhusu hao vijana?
ni watu wa hapa, ni watu wa hapa hapa,
Wanaonekana ni sura za maeneo haya ama sio vijana wa maeneo waliofanya uhalifu?
sio watu wa hapa, ila nahisi kutakuwa kuna vijana ambao wanaongoza, kwa sababu wanajuaje vile michochoro bila wao watoto wetu wengine kufahamu? Hiyo itakuwa ni ngumu sana. Na je, watoto wetu wa hapa wapo, wengine wako kwenye ushirikishi.
Kabla ya tukio hili kutokea, kipindi cha nyuma yake sasa kumekuwa kuna matukio ya uhalifu mdogo mdogo pengine kutoka kwa vijana wa maeneo haya haya kama ukabaji, kupora na nini.
Ndio ulikuwepo, na ndio maana tukaweka ulinzi shirikishi.
Kwa hiyo inawezekana pia kuna ushirikiano kati ya vijana wa hapa ambao walikuwa wanafanya uhalifu na hao ambao wamekuja jana.
Ndio.
Sasa pengine mpaka sasa hivi sasa hatua gani ambazo umeshazichukua kuhakikisha kwamba usalama unawepo, kwa sababu tayari wananchi wana wasiwasi?
Ndio, kwa sababu polisi kata wetu yupo kule na ameshaona uhalifu kama huu, anajua jinsi ya kufanya. Yeye kama polisi anajua atatusaidiaje.
Ombi lako pia kama mjumbe kwa serikali, nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba usalama wa wakazi wa Meko unaendelea kuimarishwa?
Mimi ombi langu ninaloomba ulinzi shirikishi uendelee na hawa polisi wazidi kutusaidia kwenye huu msukumo ambao watu wanakuja wanaingia wanafanya wanavyotaka. Ninaomba polisi watusaidie kwa msimu huu wa sikukuu, kwa sababu itakuja kutuletea maafa. Maana hapa tayari wameshatuletea majeruhi. Baada ya majeruhi si kifo. Sasa ninachoomba mimi watusaidie hata hii sikukuu ipite salama. Wafanye jinsi ya kufanya, watoto wasijirushe tena kwenda sehemu kama nani huko bichi wapi, tulinde watoto wetu na wao tusaidiane kusudi sehemu ikae salama.
Asante sana.
Asante.